Naam, kwa hivi sasa ukiniambia nikupe taarifa za usajili ambazo pengine zimenivutia mimi, moja kwa moja nitakupa kuhusiana na taarifa za Simon Msuva. Jina la Simon Msuva lazima nianze kuliweka pale katika hizo taarifa za usajili, kwa sababu ni usajili mkubwa mara hii katika ligi ile ile anakwenda kucheza katika klabu kubwa. Ni hatua, kwa maana unatoka chini halafu unapanda ngazi ya juu. Ni sawa sana mchezaji anachezea Mtibwa Sugar anakwenda kupata nafasi ya kuchezea Yanga au Simba. Ndio ambacho amekifanya Simon Msuva, na anakwenda katika moja ya klabu kubwa ambayo ni Wydad Casablanca, usajili mnono katika ligi ya kule nchini Morocco.
Ya kabisa, striker makini Emmanuel Charles, tumeshuhudia taarifa moja kubwa katika soka letu kwa maana
Tutatamba, utatamba, ni wakati wangu wa kutamba sasa hivi. Nikukumbushe tu kuwa unayo nafasi ya kuwa pamoja nasi pale ambapo utakuwa umekata tiketi yako kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza ile alama ya kengele. Mimi ni wako yule yule top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, ambao na Omar Hassan mzee wa Dimbani. Sawa, mara hii tuanze kumzungumzia Simon Msuva. Kwanza aina ya usajili huu ambao tayari umekwisha kufanikisha, kwa sababu kulikuwa na maneno mengi kwamba jamaa karudi Tanzania tena kulikoni, lakini kumbe mipango ilikuwa inasukwa.
Simon Happy God Msuva amefanikiwa kwenda Wydad Casablanca kama jinsi ambavyo umezungumza kwamba ametoka kwenye timu ya kawaida au timu ya kati kwenda kwenye klabu hiyo kubwa Wydad Casablanca, licha ya kuwa hata kule Difaa El Jadid aliwahi kufanikiwa kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na alicheza michezo 6 akifunga mabao 5. Anatoka Difaa El Jadid akiwa ni mfungaji bora katika misimu miwili mfululizo katika kwa klabu na akiingia kama mara 4 au mara 3 katika ligi moja kwa moja. Alifunga mabao 11 katika msimu wake wa kwanza, mabao 13 katika msimu wake wa pili, na msimu wa tatu hakuwa na grafu ambayo ilipanda sana, alifunga mabao 5, lakini katika hayo mabao 5 mmoja wapo aliwafunga Wydad Casablanca kwa ubora wa hali ya juu sana. Huenda Wydad wamevutiwa na uchezaji wake zaidi ya kufunga, lakini ukiangalia Msuva ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la pembeni kwa maana ni winga.
Kasi anayo
Kwa hiyo kuna kitu cha kuwaongezea. Huenda Wydad wana wachezaji wa kati kwa maana washambuliaji wa kati ambao wana uwezo mzuri wa kufunga, lakini vile vile Msuva kuna kitu atawaongezea. Kwa hiyo Msuva atakuwa sasa aende akajitwist kwa maana kujichanganya katika kikosi cha Wydad na kupambania namba, kwa sababu ana changamoto kubwa, wachezaji ni watatu tu wa kigeni ambao wanahitajika na Wydad. Mkataba ni wa miaka 4. Kwa msimu wa kwanza wanaweza wakamvumilia ili aweze kuingia ingia, lakini kwa msimu wa pili huenda wakamtoa kwa mkopo.
ndio yale yale Mbwana Samatta tena.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo naye anaenda kukutana nayo. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye atapambana, lakini ligi uzuri ndio ile ile. Ni ligi ambayo alishaizoea, kwa ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika vile vile nao ni mashindano ambayo ameyaishi
Imekuwa kawaida, wamesha nusu finali msimu ambao umeisha hivi karibuni.
ya kwa Wydad Casablanca, lakini kwa Msuva hajawahi kufika katika hayo maeneo. Kwa hiyo ni yeye atakavyojipambanua. Na uzuri Msuva yeye mwenyewe ameshaishi kwenye mashindano ya klabu bingwa akiwa na Yanga, alijipambanua kwa namna yake, lakini hata akiwa Difaa El Jadid alishawahi kushiriki kwa mara moja na akafunga mabao 5 katika michezo 6. Kwa hiyo ni usajili mzuri, ni namna atakavyoenda kuliwakilisha taifa kwa namna ambavyo anaona atapambana.
Tutakuja kuzungumza zaidi wakati mwingine kuhusiana na taarifa hiyo ya Simon Msuva kuweza kusajiliwa katika klabu ya Wydad Casablanca, ambao watani zao naweza kusema wapinzani wao wakubwa ni Raja Casablanca pia. Kwa hiyo anakwenda kukutana na ile pressure ya Simba na Yanga ambayo pengine ilikuwa ameikosa hapa katikati.
Kule kuna njano na nyekundu, njano na nyekundu, ila yeye sasa hivi anaenda kwenye nyekundu sasa hivi.
Na figisu ndo zipo kule, na kwenye figisu kule ndo kwenyewe sasa. Morocco, ligi ya kule nchini Morocco ambayo watu wengi wamekuwa wakifananisha na ligi mbalimbali ikiwemo Ureno pamoja na Hispania, kwa sababu ndo mataifa ambayo yanapakana sana na Morocco, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema hawa jamaa kwa nini wapo Afrika, sio wapelekwe huko huko.
Ni kutokana na mpangilio tu. Wao wameamua kuwa bora kwenye ligi. Kuna nchi sio bora unajua kwenye ligi za Afrika, lakini wana timu bora za taifa kwa sababu wachezaji wao hawajawekewa nguvu kucheza kwa hapa Afrika. Kama Senegal, huwezi ukataja klabu ya kutishia inayotokea Senegal, lakini wana wachezaji wengi nje. Kuna nchi kama hizo Ivory Coast, wapi kote huko. Wao wamewekeza zaidi wachezaji wao kwenda kucheza nje ya nchi.